Kusema ukweli, jana nilipata kwenda kuona Shanice, nilipata nafasi, nilitafuta nafasi juu na chini na nikaweza kufika pale hospitalini, na nashukuru Mungu sana kwa sababu niliona amemwezesha kupata nafuu kulingana na vile tulimpeleka juzi wakati alidungwa na jana. Niliona kuna tofauti kubwa sana kwa sababu juzi hakuwa anaweza hata kuinua mguu. Upande mmoja ilikuwa na uchungu sana, hii side yenye alidungwa, huu mguu wa huu side haukuwa unaweza kuinuka. Na jana nilipoenda kumwangalia, tulipokuwa tunaongea, naongea polepole sana, sauti iko chini sana. Niliona anainua mguu na nikaona hapo kuna improvement. So ningependa tu kuwaambia anaendelea vizuri na tuendelee na kumwombea, na tuendelee kuniombea pia mimi na familia yangu, msituachilie. Na mengine ningependa kusema kuwa babake Steve, mi sioni haja ya aendelee kunilaumu kwa kitu ambacho sikufanya, na ni kitu tu tulistukia. Unaona, mimi sikujua kama Steve wangu mwanangu alikuwa amebeba kisu. Mimi sikujua. Mimi hata naona tu ni Mungu, labda mimi ndio ningedungwa. Unaona? Kwa sababu nikijaribu kumwelezea anakuja ni mkali sana, ni mkali. Ana behave tu kama vile wakati ule Steve alikuwa anatoka Qatar. Wakati ule nilificha ile siri, alikuwa anasema mimi ni mama mficha siri. Sio kuficha, ni kunyamaza. Kwa sababu hata nikimwambia hata kunifukuza anaweza kunifukuza akisema mimi ndio matatizo, mimi ndio matatizo, kuninyoshea mkono kila wakati. So hata hii ya Shanice niliona nisimfiche, wacha nimwambie nione vile atafanya. Na hata hivyo hivyo tu ndiye alifanya vile alifanya wakati wa Steve. Alininyoshea tu mkono, ni wewe na ni wewe. Wewe ndio umeleta hii maneno yote. Sasa sijui ataendelea kuninyoshea mkono hadi lini. Mimi najua kwa hii dunia hakuna msafi. Sisi wote tuko na weaknesses zetu. Tunakosana tukikaa chini tukiongea, tunarekebisha, tunasameana na tunaendelea na maisha. Hakuna msafi katika hii dunia. Hakuna. Ama Baba Steve, kwa kweli wewe ni msafi? Pengine wewe ni msafi kama pamba. Sidhani. Kwa hii dunia hakuna mtakatifu. Watakatifu wako pale juu. So ile kitu tu ni kwa sasa sitaki maneno mingi, kwa sababu hata mimi mwenyewe sisikii vizuri. Wakati msichana wa wenyewe amelala pale kitandani, nasikia nina roho yangu iko chini kabisa, nasikia yani hata nataka nijitayarishe bado nitoke niende hospitalini nikamwangalie. Sitachoka kwa sababu ni kama mtoto wangu, sitachoka. Na Steve mahali alipo, Steve mwanangu aendelee kutafutwa. Ako mafichani lakini anaendelea na kutafutwa, najua atashikwa. So endeleeni kuombea Shanice na mnikumbuke pia na mkumbuke familia yangu. Asanteni sana kwa mawaidha yenyu na maombi.